Shemeji zangu Ann, Christine, Kanini, watoto wetu, jamii yetu kwa jumla, rais mstaafu na itifaki zote zikizingatiwa, nina jukumu mara mbili. Kwanza niulize tu, wakati kamati ya Mzee Kumo ilikuwa Nairobi na Khaniri, walinitwika jukumu la kukuja kutayarisha hapa nyumbani, na nikakuwa na kamati hapa nyumbani. Mahali mko msimame tu, Mzee Ngome na watu yako we all, asante sana, nimeshukuru Mzee Imbatu, thank you very much. Pili, mmeona wafanyabiashara wakubwa sana, lakini kuna jamaa mmoja hii Kakamega in 2007 Cyrus alikuwa amesimama kura, wakafunga pesa yake. It was very difficult. We were going into an election. One week to an election, we had no money. Na mimi ndio nilikuwa his chief strategist. Toto, uko wapi? That man bailed us out. Yule jamaa Shimanyula is the guy I went to. Nikamwambia tuna pesa ya agent, we have an election na Agri Azelwa. They gave me the money. Thank you, Toto. Kwa niaba ya familia yangu na mke wangu yuko hapa na watoto, we are mourning a brother. We are mourning a friend. We are mourning a legend. Na nataka nichukue nafasi hii niseme yafuatayo. Kwanza, mjuavyo, Cyrus alikuwa mbunge sehemu hii mara mbili. Hata kuna shule alianzisha na ikawekwa jina lake. We are going to make sure hiyo shule is modern in the manner the family will want it to be. We have a diploma college here. We owe it to Cyrus and many other good things. Sisi, the most important, alituweka kwa ramani ya kimataifa. Cyrus placed Lugari in the world map. Unajua hata shilingi 500 ilikuwa inaitwa Jirongo. That is what this man was. Kwa hivyo kama wana Lugari na tuko hapa wengi, sikulaliranga sikuleghulanga, we are mourning. My last discussion na Cyrus tulikuwa na huyu mama county, alituita kwake and we had a debate of 2 hours. Unajua Cyrus alikuwa he can give you as vile anataka na kupatie muda umweleze, but three things ilikuwa inasumbua Cyrus. It was the unity of purpose for our community. And when I talk about our community, ni Mluya, Mteso na Msabaoti. He was really bothered. Akasema, every election we go divided. Can we go in the next election as one family? The second thing that was disturbing him was how can we mobilize money to buy golf as Western region? Alisema hatutakubali.
Hiyo serikali ikiuza inauzia sisi wenyewe. Akaniambia na huyu mama, can you talk to your colleagues? The third thing ilikuwa inamsumbua was a very, very intricate issue. Alituuliza, we are the biggest county in Kenya, rural county. What is our political space? That is the man that we are here to mourn today. Cyrus and I share spiritual nourishment from one pastor here, Overseer Agusioma. He's our spiritual leader. On many occasions, Cyrus would call me to send me to talk about culture. And the last ceremony I did here ya kutoa watoto walikuwa Chandoni, alikuwa amepanga na alikuwa amealika Kisia, amealika Haniri, walikuwa wakuja watoe watoto 22nd. Ilikuwa 18th wakapeleka 22nd. When he passed on, nikachukua hiyo jukumu tukatoa watoto 20th. And the two of you, I know what that culture meant for you. Nataka niwajulishe wabunge wote, na nimeelezwa, nimeombwa na kanisa kwa niaba ya hao wabunge wote, nataka mtasimama, all of you senators, Senator Khalwale will deal with. Kwa niaba yao tutakuwa na Mheshimiwa Kemose kwa niaba ya wabunge kutoka Vihiga, because Cyrus' root is in Vihiga. Alafu tutakuwa na wengine wawili, Mheshimiwa Shinali na Mheshimiwa Elsie kwa niaba ya wabunge kina mama. Kwa hivyo wabunge wote wale mmekuja hapa ni wengi,